Mgeni rasmi, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kutufikisha siku ya leo na hatimaye kukutana hapa mkoani Arusha katika uzinduzi wa programu ya kuimarisha ujifunzaji wa wanafunzi wa elimu ya awali na msingi Tanzania Bara. Aidha, ninawashukuru sana kwa kunialika kuhudhuria hafla hii ya uzinduzi wa programu ya kuimarisha ujifunzaji wa wanafunzi wa elimu ya awali na msingi. Ninachukua nafasi hii pia kuishukuru Benki ya Dunia kwa kukubali kwao kutoa mkopo wenye riba nafuu kuwezesha kuanza utekelezaji wa programu hii. Ndugu mgeni rasmi, ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweka kipaumbele kikubwa katika kuboresha sekta ya elimu nchini. Ninaomba nitaje mifano michache ili kuthibitisha hilo. Kwanza ni utoaji wa elimu bila malipo kwa wote kuanzia elimu ya awali hadi kidato cha nne sawa na matakwa ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014. Pili, kuondoa vikwazo kwa wanafunzi walioacha ama kuachishwa shule kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kupata mimba za utotoni. Tatu, Mheshimiwa Rais, kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI imepata fedha za ustawi wa maendeleo ya taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 katika mamlaka za serikali za mitaa kwa lengo la kuongeza miundombinu ya vyumba vya madarasa, ambapo tulipokea zaidi ya madarasa 15,000 na fedha za mabweni karibu 50 zilizotolewa kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Miundombinu hii imejengwa ili kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu bora na kuwafanya wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza waanze masomo kwa wakati mmoja, tofauti na ilivyokuwa miaka iliyopita. Sambamba na hilo ni kuongezeka kwa uwezo wa udahili wa wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka 2022-2023, ambapo wanafunzi wengi wamechaguliwa kuendelea na masomo ukilinganisha na miaka iliyopita. Ndugu mgeni rasmi, Ofisi ya Rais TAMISEMI ndiyo watekelezaji wakuu wa mradi huu katika mamlaka za serikali za mitaa. Sisi tumeupokea mradi huu tangu wakati wa maandalizi na tutausimamia utekelezaji wake kwa kuzingatia vigezo vya utendaji kwa maana ya performance indicator. Ili kufikia azma hiyo, tumepanga kuwajengea uwezo watendaji mbalimbali kuhusu utekelezaji na usimamizi wa mradi, wakiwemo makatibu tawala wa mikoa, maafisa elimu wa mikoa, wakurugenzi wa halmashauri, maafisa elimu wa halmashauri na maafisa elimu kata, walimu wakuu na walimu. Ndugu mgeni rasmi, Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kuchukua hatua za haraka na kwa wakati za kufanya maboresho ya utekelezaji mradi huu kwa kuzingatia weledi na ubunifu ili kuhakikisha matokeo tarajiwa ya mradi huu ya kuboresha ujifunzaji yanafikiwa.